Mazai.
Nzuri mzima.
Wapi?
Of course wife, nimekuletea zawadi. Vipi, unaweza kuniambia zawadi gani?
Bombonya tu.
Wewe naye. Wewe si nimekuambia kwamba tunaigiza au?
Sasa kuna haja gani ya kulificha wakati uko ameshaniambia?
Ish. Nimekwambia unapatishia chochote, sio kwamba unahitaji hilo hilo. Si tunaigiza? Au yameniambia sini huyu. Ameniharibia sini. Sijui tuirudie. Mimi dondosha comment kwamba tuirudie. Ameniharibia sini kweli yani. Da.
Ah, okay.
Si tuirudie.
Nilikuwa nimeandaa chai.
Sasa mimi mambo ya chai umeshaniharibia sini bana. Umeshaniharibia sini. Sasa kama ambavyo nimefanya mimi sasa. Eti cameraman, hebu tia comment hapo tuirudie au tuachane nayo.
Ah, achana nayo, tunyweni kwanza chai.
Vipi mume wangu, mbona leo umechelewa kuamka?
Nimechelewa kuamka mimi au nyinyi ndio mmechelewa kuamka? Mimi nimekuja hapo naangalia chai sioni, kama nirudi zangu kulala. Na ukizingatia sasa hivi niko off kazini. Kama nirudi kulala sasa, kati ya mimi na nyinyi nani amechelewa kuamka?
Sisi na nani? Mimi mwenyewe nitegemea mdogo wako nikiamka atakuta chai tayari, lakini ndo kama hivyo.
Kwani Elini kwani?
Mimi sijui, mimi nilivyomkuta hayupo ndo maana nikaona niingie jikoni mwenyewe.
Ina maana hujamwangalia ndani?
Ndani hayupo.
Ah. Mtoto. Sawa. Mtafute.
Sasa mume wangu nenda.
Nawe vipi? Mbona kila kitu kimo humu ndani kimeshaemewa na kupika hutaki kupika?
Nimeamka asubuhi, nimetandika kitanda, sipiki wala sifanyi kitu chochote mpaka uniambia huyo uliokuwa naye hapo nje ni nani na mlikuwa mnaongea nini masaa yote hayo.
Haupiki. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kuja hapa kama hutaki hata kunisaidia kupika?
Yaani sipiki mpaka uniambia huyo uliokuwa naye hapo nje ni nani na mlikuwa mnaongea nini masaa yote hayo.
Yale yale. Yaani huyo ambaye nilikuwa naye hapo nje anaitwa Geazi. Ana mdogo wake. Sasa huyo mdogo wake anahisi kwamba mimi natoka naye mimi. Amekuja kunipigia kelele hapa, ameshindwa kwenda kumtafuta kwa mahala zake huko. Anahisi mimi ndo natoka naye. Yaani mpaka yani wameshanivuruga.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini? Kwa hiyo naona anahisi na mimi natoka naye huyo mdogo wake Geazi.
kwa nini hakuhisi wewe asimuhisi hata Panso?
Na mimi ndo nashangaa kwa nini anihisi mimi asimuhisi huyo mwingine. Au kisa tulikuwa tuna mazoea kwenda shuleni pamoja.
Kwa hiyo unataka kuniambia shule tu ndio ifanye mtu akuhisi wewe.
Hasa binadamu huo unajua kabisa kuna watu, ngoja nikwambie, iko hivi. Kuna watu ambao hawapendi mahusiano yetu mimi na wewe. Tukiwa hivi tu anajua kwamba ehe, yani kwao ni kero. Unaona?
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini sasa? Kwa hiyo na wewe unahisi mimi natoka naye yule. Mimi niko na wewe peke yako.
basi naenda kupika.
Mimi niko na wewe peke yako. Unaona nahisi naweza kucheat wewe. Sawa ni. Ano mimi siwezi kucheat bana. Baby, sogea.
Sitaki.
Ona sikia. Pika basi ndizi za nani viazi. Eti baby.
Aya.
I love you.
Ndio umechukia?
Irene umenikoroga kweli yani. Yaani kama umenikoroga yani mjisho wa gati.
Baby. Ndio umechukia kiasi kwamba unaniita kwa majina.
Nakuita Irene.
Na mimi nakuita Panso.
Irene.
Panso.
Irene.
Panso.
Basi. Yaani hivi wewe ulikuwa hujui kama nimefungua akaunti mtandaoni au?
Najua.
Sasa kama unajua haya, Nikienda kuupload kitu nitafanyaje? Nitapost nini mtandaoni?
Suposti hivyo hivyo.
Sasa nitapostije hivyo hivyo na wakati kitu chenyewe ni kazi mbovu umeharibu wewe. Haya wewe kweli yani da.
Kwanza kwa mtandaoni wewe unatumia jina gani?
Nataka uje nitafute hao.
Sasa kwa nini simeuliza tu? Naweza nikakutafuta ndio.
Natumia Panso Gang. Kiingia YouTube tu andika Panso Gang unanipata.
Panso Gang.
Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Ili
Hiyo ya kwanza kugonga, eti kugonga. Na nini? Kuna mtu anagonga. Pita mlango kwanza.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Naona ndo mmemaliza kunywa chai.
Ndio tumemaliza kunywa chai. Karibu sana ndugu yangu. Vipi wife, hamna hata chai iliyobaki tumchemshie mgeni hapa?
Kwani wewe ndo shemeji?
Kivipi? Kwani huyu ni dadako?
Shemeji, kwani ulikuwa hujamwambia huyu kama huyo ni mdogo wako?
Mimi kifupi hapa nimekuja kikazi. Aliniambia kwamba yeye ni msanii, nimekuja kwa hiyo nikimaliza hapa nafuata mambo yangu.
Basi sawa, mimi naondoka.
Kivipi tena shemeji? Kwa hiyo hata chai haunywi?
Wala hamna shida, maana hali ya kuwa nimeshamwona mdogo wangu yuko sehemu salama, wala haina shida.
Ndio. Basi sawa shemeji, karibu tena.
Sawa.
Haya. Baby, inaonekana shemeji huyu ni mstaarabu.
Mimi ndo nimemjua kakaangu. Naondoka.
Tena. Sasa tunaanzisha nyingine, si ndio? Tunapiga visini hata vingapi vingapi afu ndo tunaondoka. Unasema?
Haina noma.
Wewe tatizo unatetea sana. Huyu humu hamna kitu humu. Yaani kitu kidogo puuzi tu ndo limeujaa. Yaani wewe nitakuja nikukate hayo masikio akute hata nimeshapika supu mimi jamii nione mimi mbaya. Mshenzi mkubwa. Eti kitu dogo dogo eti sasa hivi limeshaanza mabwana. Wewe badala ya kutuliza huo mchezo. Sasa sikiliza. Nikikutana na wewe bwana wako, ama zake ama zangu. Mpuuzi wewe. Na nikukuta umetoka. Unajua mimi ni nani. Hizi ni dharau hizi. Swala kuniambia maswala ya kushuti shuti unashuti nini? Nini maswala unaleti mshuti, unashuti maswala ya kuweka mtandaoni utupu utupu. Niambia maswala ya kushuti hapa, unashuti shuti nini? Maswala ya kuweka mtandaoni utupu. Wewe. Bah. Sijui hata litakuwa limeenda wapi. Eish. Wewe. Namrudi hapa. Ah, unaenda wapi mbona wenyewe?
Kanisani.
Kanisani? Kwani leo lini?
Sabato.
Ah, kwa leo itakuwa Jumamosi. Ah. Sawa. Wewe ngoja ngoja. Unajua ibada njema inaanziaga nyumbani. Hebu niombee basi mara moja angalau hata mimi niondoke na miupako.
Sasa piga magoti.
Magoti.
Nataka niombe.
Sasa unaniombea sawa sawa.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Mbariki kaka yangu, naenda kanisani, nikirudi nimkute salama, wote tuseme amina.
Amina, amina, amina. Ah, kumbe mdogo wangu unajua. Safi sana. Haya basi. Safari njema bwana.
Aya, sawa.
Niombee na mimi sasa. Hivi ni kweli eh? Ndio nasaliji hivyo. Basi.
Da. Sikutegemea kama huyu mwanamke angeweza kutoka.
Kwa nini?
Kwa sababu ni msumbufu, ni mgumu, ni mbishi kutoka.
Haya, na hizi nywele zako hizi. Ungekuwa unazisuka ungekuwa unapendeza.
Nianze kusuka tena. Sasa unajua nini? Hebu niandalie maji safi ya kuoga. Nikishaoga, afu sasa tuanze na nani? Mke wangu. Nakuja. Ingia. Nani?
Ni mimi.
Tena umekuja kufanyaje sasa?
Kuna kitu nimesahau humo ndani mume wangu, nifungulie.
Sasa mimi nimechoka toka usiku, mimi nilikuwa kazini na tumekubaliana unaenda saluni. Sasa sikuhusu niache nilale, wewe nenda tu saluni.
Mara moja tu naangalia, ni mara moja tu afu natoka na kuacha.
Sasa umesahau nini sasa?
Nimesahau kitu humo uvunguni.
Uvunguni?
Naangalia tu kitu changu humo uvunguni. Ngoja niangalie
Subiri. Kwani umesahau nini?
Kuna kitu nimesahau humo uvunguni mume wangu, niache tu niangalie mara moja.
Sasa fanya hivi, sikia, nenda mimi nakuletea.
Wewe unajua ni nini nimesahau humo uvunguni?
Sasa ngoja mimi nikuangalizie.
Naangalia mwenyewe.
Sasa unaangalia.
Sasa unaniangalizia unajua nini? Si nimeshakwambia kuna kitu nimesahau, naangalia tu mara moja. Niache tu niangalie mara moja.
Wewe subiri, sikia sasa, fanya hivi. Wewe achana nacho. Sikia, wewe achana nacho, wewe nenda tu.
Sasa mimi nataka niangalie mume wangu kweli kabisa ni kitu cha muhimu. Ngoja mimi niangalie.
Wewe acha tu, ngoja mimi nitakuangalizia.
Sasa wewe unaniangalizia unajua ni nini hicho kilichomo humo? Ni kitu changu cha muhimu sana nakitumia saluni. Subiri tu nikiangalie mwenyewe.
Wewe subiri, ngoja mimi nikwambie, mimi nakwambia. Sasa wewe unataka kuangalia, wewe achana mimi. Hebu twende pamoja.
Njoo nje mara moja. Umenitolea nje nini sasa?
Mimi ndo nimekutoa, wewe ndo umenitoa.
Mume wangu,
Mke wangu, wewe unafanya nini hapa?
unafanya nini hapa? Wewe unafanya nini hapa?
Umenisaliti?
Na kilichokuleta hapa ni nini?
Huko hapo unatafuta nini?
Yaani nasikiaga 50 kwa 50, hii ni 100 kwa 100.
Nitakuishi.
Wewe si ndio umenivuta humo ndani? Umekuja kuniambia nini?
Wewe ndio umeniambia twende nje.
Wewe ndio umenivuta. Mimi nakumbuka vizuri umenivuta, njoo njoo nje mara moja. Umeniambia njoo nje mara moja.
Basi humo ndani tutakuwa hapo hapako sawa.
Afu hiyo umenena. Humu ndani patakuwa hapapo sawa. Itakuwa tufunge mlango tutoke.
Tutarudi usiku.
Ni bora. Yaani humu ndani kabisa humu msipae. Sasa mimi ngoja nivae viatu.
Vaa sasa twende. Wewe unafanya nini humo ndani? Si ufanye tutoke twende.
Navaa viatu. Yaani humu ndani kutakuwa kuna kitu humu. Humu.
Kwa hivyo viatu navaa mwaka mzima.
Humu ndani kutakuwa kuna kitu.
Toka twende.
Sawa. Hamna shida hapa. Si nimeng'aa. Tarudi usiku.
Tutarudi.
Sasa mbona unafunga na komeo kufuli iko wapi?
Tena nirudi na kutafuta kufuli.
Au tupaache twende.
Twende.
Sasa tuondoke sasa. Vipi tukifika kule ndo unapita kwa kaka yako moja kwa moja au ndo utarudi kwanza huko nyumbani?
Yaani mimi itabidi niende kwanza nyumbani, maana nilimwaga kaka naenda kanisani.
Basi funga mambo haraka tuondoke.
Shemeji, karibu sana shemeji.
Kwa hiyo ndio bingwa kutemea masista za watu sio?
Shemeji, lakini shemeji unajua
Sinakuuliza wewe. Oh.
ila shemeji lakini hawezi bana. Vipi bana?
Irene umeua. Irene umeua. Umeua Irene.
Asante sana.
Usijali.
Umesaidia sana.
Sasa mke wangu, utafanyaje?
Yaani tutalala tu, sasa si ndio ameshatokea.
Lakini ulikuja huku kufanya nini?
Lakini na wewe si nimekukuta humu, ulikuwa unafanya nini?
Ulikuwa unafanya nini?
Tusipigishane kelele huku ni kwa watu. Tufanye ufumbuzi, tutoke, tuende tukapigie kelele nyumbani kwetu. Kuwa mpole kama aspirini.
Hivi kwa nini nilimuita aje? Sasa nitamtoaje yani? Unaye alinikurupua. Yani kwa kweli, ila nitajua tu cha kufanya. Siwezi kushindwa kitu.
Baby. Vipi, mbona unawaza sana?
Amna. Napunga tu upepo, si unajua?
Sasa niko nataka nikuulize kitu kimoja. Kwa vipi leo? Tunaenda kulala kule maskani au unalala leo nyumbani kwa mama?
Na tuko kwako.
Au unalala nyumbani? Basi sio mbaya.
Haya.
Hapa analala nyumbani. Sasa akilala nyumbani, ngoja niangalie nifanyeje. Basi ona, usiku unazidi kwenda, twende ukaemee basi afu anze kupika tu.
Haya, twende.
Mume wangu, mbona kama vile uko sawa?
Siko sawa kabisa.
Twende tukalale utakuwa sawa.
Nawezaje kuwa sawa wakati mdogo wangu ana siku ya tatu hapa nyumbani hayupo?
Sasa wewe mume wangu unahisi atakuwa yuko wapi?
Yaani kinachomchanganya zaidi hawezi kuwa kule kwa basha wake, maana pale alitoka kabisa amempiga kile kibazi akakimbia. Yaani mwenyewe anachanganyikiwa kabisa.
Njoo basi tulale, alafu kesho tutaenda kumtafuta.
Wewe nenda ukalale bana, sitaki kunichanganya na wewe sasa hivi.
Sasa kuna haja gani ya kuwa nakuja kulala huku alafu tunalala hivi? Au ngoja babe, babe,
Yaani,
sasa ndo ulalaji gani huu?
lakini si nikwambia kwamba muda bado hajafika. Muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Unaelewa?
Yaani mimi na usingizi wa kutoka jana nimechoka kazini, nilikuwa nimevurugwa. Yaani sitaki hata unisumbue kabisa, leo nataka tulale mpaka asubuhi pakuche.
Sawa, mimi nimechoka yani. Tulale tu kwa kweli.
Ah, usiku mwema.
Na pia.
Yaani wewe akisinzia. Naamka haraka haraka naingia uvunguni. Ngoja nilale. Wewe bado hujalala?
Huko ni mpaka sasa bado hujalala. Hem, tulale basi. Nesi alale jamani. Unakisinzia tu. Simwache hata dakika. Naingia uvunguni.
Usilale.
Sasa saa ngapi?
Sasa hivi hata saa 2 sijui saa 3 saa 4 sasa hivi itakuwa.
Tulale.
Ulale.
Haya. Na wewe ulale.
Yaani mwanamke si alale? Ananivizia vizia tu atataka kulala. Uone. Maana anakomo. Nenda.
Mimi naenda nyumbani. Kwa kweli mimi nimeshindwa kulala. Mimi naenda nyumbani.
Usiku wote unaenda nyumbani?
Nenda tu nikalale nyumbani, siwezi yani. Nimeshindwa.
Ah, basi sawa. Wewe nenda tu afu utarudisha mlango.
Ah, sawa. Lala sitaki.
Usiwaze, wewe rudisha tu hapo sawa? Unaenda kulala nyumbani. Selevia. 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 We Selevia. Se. Huko uvunguni umepata nini?
Subiri kwanza. Aya, huyo Silvia ni nani?
Selevia?
Huyo Silvia ni nani?
Kwanza nijibu swali, uko uvunguni umefuata nini?
Subiri kwanza. Nataka uniambie wewe Silvia ni nani?
Wewe sio umeniambia unaenda nyumbani.
Nimeingia huku chini ya uvungu ili nijue kinachokufanya usilale usiku ni nini. Kumbe kuna Silvia. Niambie wewe Silvia ni nani?
Mimi nina akili, najua kila kitu. Nimekuona tu hapo unanyata nyata, unanyata nyata, unajifanya unaenda nje. Nikakuona mara paa unajifungulisha mlango bila kufungua unarudi huko. Na nikasema nataka kusema huyu vipi huyu? Mbona anaingia uvunguni? Ndio maana nikakutega nikaanza kuita Silvia. Hakuna cha Silvia wala nini. Nataka nijue tu una uvunguni unataka kufanya nini? Na uvunguni unataka kufanya nini?
Mimi nimekuja huku uvunguni nijue kinachokufanya usilale usiku unakaa kunichunguza mimi ni nini. Kumbe yupo Silvia. Niambie mimi wewe Silvia ni nani? Silvia, Silvia.
Ni usingizi tu hata haumo, nilikuwa sina usingizi tu ndio maana. Njoo tulale sasa. Baby.
Sitaki.
Acha kununa basi.
Sitaki.
Ona, ona. Ona kanacheka, ona kanacheka. Njoo basi, njoo. Njoo. Sasa wewe zunguka hivi.
Alafu nasikia natakiwa kufanya utaratibu kama vipi leo unatakiwa uondoke. Uende nyumbani. Unajua hii ni siku ya nne hujaenda nyumbani.
Mimi siwezi.
Huwezi nini sasa na wewe? Na tunajua kabisa fika moja kwa moja wewe una siku ngapi hujaenda nyumbani. Kaka nakutafuta.
Yaani nimefanya tu mpango, katafute na nguo, mimi siendi. Nishakwambia siendi, siwezi.
Hivi sasa. Na maana ndo nishaoa au?
Kumbe
Hiyo ya kwanza ku changanya leo.
Hey.
Action. Alafu wewe ndio okay, kitu. Sawa.
Mimi na nani nilitegemea mimi mwenyewe ndo mimi nimesahau mpaka hapo.
Test mic.
Yes sir. Wewe unamtetea tetea tu.
Wewe.
Shenzi mkubwa wewe. Ongea hapo. Sasa unaniombea sawa sawa.
Action.